Jina langu ni Mchungaji Joel Hamuli na niko hapa kama mratibu mkuu wa kongamano hili la Smart Pastor ambalo litakuwa likifanyika kila mwaka na mwaka huu ndio linaanza rasmi. Lengo kuu la kongamano hili ni kuwapa wachungaji mafunzo yanayohusiana na utawala wa kanisa ambapo tunaita church administration au church management. Kwa hivyo tumekusanyika na ni kongamano la madhehebu mbalimbali. Kuna Wapentekoste hapa na kuna ambao sio Wapentekoste, makanisa mengine mbalimbali ambayo pia yamewakilishwa mahali hapa. Kwa hiyo lengo ambalo hasa lina husiana na makongamano haya ni kwa habari ya kuwasaidia watumishi wa Mungu kwenye mambo ya mipango, kwenye mambo ya kujua jinsi ya kuweka mifumo kwenye makanisa yao, ni jinsi gani wanaweza kufanya maendeleo katika maeneo mbalimbali ya huduma yao ama kanisa yao katika mahali Mungu amewaweka. Kwa hiyo hilo ndo lengo kuu, kwa sababu watumishi wa Mungu wengi kwenye swala la utawala kidogo kuna kupelea, japo katika maeneo mengine wanafanya vizuri. Kwa hiyo hizi conference zitalenga swala la utawala tu, kwa mambo ya maono, mambo ya mipango, mambo ya kufanya tathmini, mambo ya kuweka mifumo mbalimbali katika kanisa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, mwitikio ni mzuri na wengine wataendelea kuwepo. Asante sana.
Pengine tutake kujua kwamba mlikuwa mmelenga kufikia watu wangapi hapa Dodoma?
Kwa mwaka huu tumelenga kufikia wachungaji kwa kuanzia wachungaji 300 na tunamshukuru Mungu hatujafikia bado, lakini namba inakaribia na huenda ifikapo kesho inaweza ikafikia.
Kongamano hili limefanyika hapa Dodoma, na inakuwaje mikoa mingine imejipangaje pengine?
Ni matumaini yetu kwamba makongamano haya kwa miaka ijayo tunaweza tusifanye mikoa yote, lakini uwezekano ni kwamba sisi ndio tutakuwa tunahama kwenda kwenye mikoa mingine mbalimbali na isiwe hapa tu Dodoma. Kwa hivyo huo ni mpango ambao tunao kupeleka huduma hizi kwenye mikoa mingine. Kwa sasa tumeanzia na hapa Dodoma.
Okay, na wanaotakiwa kushiriki ni wachungaji tu peke yao au hata wazee wa kanisa wanaweza kushiriki au viongozi wengine wa kanisa wanaweza kushiriki?
Wanaotakiwa kushiriki ni kiongozi yoyote wa kanisa, awe ni shemasi, awe ni mzee wa kanisa, awe ni ingawaje walengwa wakuu ni wachungaji, ndio maana inaitwa Smart Pastor. Lakini kama tunavyofahamu, kazi ya kichungaji sio ya wachungaji tu. Wachungaji wanasaidiwa na watu wengine ambao wanafanya kazi ya kichungaji. Kwa hiyo ni kazi maana shemasi anapotembelea mtu wa mtaa wake ni kazi ya kichungaji. Anapomuombea mtu wa mtaa wake ni kazi ya kichungaji, au anapompa nafasi nzuri mtu kanisani ni kazi ambayo alitakiwa mchungaji mwenye kanisa afanye. Kwa hiyo ni kazi ya kichungaji. Kwa hiyo wachungaji wote na viongozi wa kanisa kwa ujumla wanakaribishwa kujifunza mbinu mbalimbali za utawala wa kanisa.
Na kwa nini likaitwa neno Smart Pastors na si vinginevyo?
Imeitwa Smart Pastor kwa sababu kama tunavyofahamu, mtu anapoitwa ni smart manake anafanya vizuri au anaonekana vizuri. Watu wakisema mtu huyu yuko smart manake ana ufahamu. Kwa hiyo tunawaingizia ufahamu wachungaji, na wengi wanakiri kwamba vitu vingine hata kwenye vyuo vya Biblia Havikufundishwa kwa namna ambayo tunavifundisha. Ni kwa sababu nini? Tunaeleza vitu ambavyo vinawapa elimu na ufahamu ili wafanye vizuri kwa ufanisi katika huduma zao. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sasa wabia wenzetu ambao ni rafiki zetu kutoka Marekani ambao pia wana mzigo wa kuhudumia wachungaji wametoa fedha ambazo ndio zinatumika hapa. Kwa hiyo hakuna kiingilio, na huo ni mpango wetu ambao tunatamani uendelee ili asiwepo mtu wa kusingizia labda hana fedha. Kwa hiyo tunamuomba Mungu aendelee kufungua milango ili watu mbalimbali waendelee kuja bila kiingilio. Inawezekana ikabadilika hapo baadaye, lakini kwa sasa hakuna kiingilio.
Hello, everyone. I'm Dr. Barry Simon, and I'm here at the Smart Pastors Conference.
Hello, mimi ni Dr. Barry Simon, niko hapa kwenye kongamano la wachungaji linaitwa Smart Pastors, wachungaji mahiri.
And we just finished the first day of the conference, and it's been amazing to meet all these pastors around Dodoma who have come.
Nimemaliza siku ya kwanza tu na imekuwa jambo la kushangaza sana la kufurahisha kwa kukutana na wachungaji wengi hapa Dodoma.
And we still have 2 more days of great sessions that are ahead of us. And I can't wait to keep learning and growing along with these pastors. And I just invite you to come. It's a great place to be, a great place to get refreshed and get a new vision. And we look forward to seeing you if you can come.
Tuna siku mbili zaidi mbele na ninatazamia sana kwamba tutajifunza mambo mengi, na karibu sana uje kujifunza tuweze kukua pamoja na kuendelea kupata maono zaidi.
We'll see you soon at the Smart Pastors Conference.
Natamani kukuona hivi karibuni katika kongamano hili la wachungaji mahiri.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana. Mungu awabariki. Asante sana.